Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mvua kubwa zaathiri miundombinu nchini Tanzania. Kongamano la kwanza la siku tatu kuhusu masuala yanayokabili wakimbizi kote duniani lafunguliwa rasmi leo mjini Geneva. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Karibu upate habari moto moto kutoka pembe yote ya dunia, na usisahau basi, hivi leo ni Jumanne, hivyo katika sehemu yetu ya pili matangazo haya tutakuwa na habari za afya. Tuanzie nchini Tanzania ambako mamlaka ya hali ya hewa nchini humo imetoa tahadhari ya uwezekano wa mvua kubwa zilizoanza leo kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, tahadhari ya vipindi vifupi vya mvua imetolewa kwa maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo mengine yanaweza kupata mvua hiyo ni mikoa ya Tanga, Dodoma na Singida. Jijini Dar es Salaam, maeneo mengi yamekumbwa na mafuriko huku barabara kadhaa zikiwa zimefungwa kufuatia mvua hizo kunyesha tangu majira ya asubuhi ya leo. VOA imeshuhudia baadhi ya maeneo ya makazi mjini humo yakiwa yamezingirwa na maji huku madaraja nayo yakifunikwa na maji katika baadhi ya maeneo, hali iliyosababisha usumbufu kwa wakazi wa jiji hilo kutokana na kuvurugwa kwa huduma za usafiri. Aidha, TMA imetoa angalizo la mvua kubwa zinazoendelea katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Kongamano la kwanza la siku tatu kuhusu masuala yanayowakabili wakimbizi kote duniani limefunguliwa rasmi leo mjini Geneva, Uswisi. Kongamano hili linafanyika wakati idadi ya wakimbizi duniani imefikia kiwango cha juu kuwahi kushuhudiwa, kukiwepo ongezeko la zaidi ya wakimbizi milioni 25 kote duniani kulingana na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Maelfu ya wajumbe wakiwemo karibu mawaziri 100 wanahudhuria kongamano hilo la Umoja wa Mataifa kujadili hatua thabiti kuchukuliwa kukabiliana na mzozo huu wa wakimbizi. Abdu Shakur Abud anaripoti kutoka chumba chetu cha habari.
Mzozo wa wakimbizi kuelekea Ulaya haugongi tena vichwa vya habari kutokana na serikali zilizochukuliwa na nchi hizo, lakini maelfu ya wahamiaji wanaendelea kuwasili kwenye pwani za Ulaya wakiwa na matumaini ya kupata maisha bora. Kwa wengi wanakuja kutambua kwamba hali ni mbaya zaidi kuliko walivyotarajia. Kando ya nchi za Umoja wa Ulaya kuna makambi ya kienyeji kama hii iliyoko Bosnia, na nyingi zinaongezeka katika maeneo mengine. Na hapa ndipo ndoto za kupata maisha bora zinakamilika baada ya nchi za Ulaya kuimarisha ulinzi wa mipaka yao. Maulidin, mhamiaji kutoka Afghanistan, analalamika jinsi wanavyotendewa na kuonewa katika makambi hayo.
People, all people not animal.
Watu sio wanyama.
Okay.
Dunia inastahili kuona na kuchukua hatua.
You see, you world see.
Watu wanaishi katika baridi, bila kulala, bila chakula, bila chochote.
All people very poor weather, no sleeping, no food, big problem.
Ni shida kubwa.
Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba watu milioni 70.8 kote duniani wanalazimika kukimbia makazi yao, ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kutokea. Basi kongamano la Geneva na lengo la kutafuta njia za kutekeleza msingi wa kugawanya majukumu ya kuwapokea wakimbizi, ahadi za fedha zilizotolewa, pamoja na namna ya kuimarisha elimu kwa wakimbizi na kuwatafutia ajira. Mkurugenzi wa masuala ya kigeni wa UNHCR Dominique Isabel Hyde akizungumza na waandishi wa habari jana, anasema huu ni wakati wa kihistoria ambapo mojawapo ya ujumbe wao muhimu ni kusema kila hatua ni muhimu na kila mtu ni muhimu.
We're looking to bring together refugees, civil society, the UN, and the private sector, and bringing them to the table to
Tunataka kuwaleta pamoja wakimbizi, asasi za kiraia, serikali, Umoja wa Mataifa na sekta za watu binafsi. Tunawaleta kwenye meza ili kutafuta ufumbuzi pamoja na wakimbizi kwa ajili ya wakimbizi.
find solutions with and for refugees.
Suala la wakimbizi wa Syria wanaoishi Uturuki lachukua nafasi ya juu, kwani Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ni miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo wa Geneva na mdhamini mwenza wa kongamano hilo. Uturuki mara kwa mara imekosoa sera za uhamiaji za Ulaya. Katika mkataba wa mwaka 2016, Ankara ilianza kuwazuia wahamiaji kuvuka mpaka na kuingia Ugiriki ili kupokea msaada wa dola bilioni 6.7 kutoka Umoja wa Ulaya. Hivyo maelfu ya wakimbizi wamekwama katika kambi kwenye visiwa vya Ugiriki.
UNHCR inaripoti upungufu wa dola bilioni 3.5 sawa na asilimia 43 ya bajeti yake katika kuwasaidia wakimbizi. Shirika hilo linataraji mkutano wa Geneva utasaidia kutatua baadhi ya mizozo hii. Washirika katika kongamano hilo kwa upande wao wana matumaini kwamba watakubaliana juu ya jinsi ya kukomesha wimbi la wakimbizi na kupata ufadhili wa kuwashughulikia wakimbizi walio katika kambi ili kuweza kuishi katika maisha yanayostahili. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na kamati ya mambo ya nje katika baraza la Seneti huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamemwandikia waziri wa mambo ya nje Marie Itumba Nzenga kufika mbele ya kamati hiyo na kujieleza kwa nini amewarudisha nyumbani mabalozi wawili na kuwafuta kazi. Kwa mujibu wa mwandishi wetu wa Kinshasa, mabalozi waliorejeshwa nyumbani kwa amri ya waziri ni yule aliyekuwa akihudumu katika ofisi ya kibalozi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, na wa pili alikuwa ni balozi wa DRC nchini Uswisi. Inasadikiwa kwamba mabalozi hao wameitwa nyumbani kufuatia shinikizo la serikali ya Marekani kwa rais wa DRC Felix Tshisekedi kwamba mabalozi hao wamekuwa na uungwaji mkono mkubwa kwa China. Kwa mujibu wa sheria kwenye mamlaka ya kuwaita nyumbani ni mabalozi wanaohudumu nje, ni rais ambaye anatakiwa kumwandikia barua na kuitia saini, na hapo ndipo waziri wa mambo ya nje anaweza kutekeleza amri kwa niaba ya rais. Lakini kwa mujibu wa kamati ya mambo ya nje katika baraza la Seneti, utaratibu huo haukufanyika. Wakati huo huo, kufuatia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwarejesha nyumbani wapiganaji 291 wa CNRD tawi la kundi la FDLR kutoka Rwanda ambao wako DRC tangu mwaka 1994 hasa Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, kumekuwa na maoni tofauti. Wapiganaji hao wengi walikamatwa wakati wa operesheni za kijeshi Kivu Kusini, wilaya ya Kalehe, ambako tangu Novemba jeshi la Kongo lilianzisha operesheni kubwa za kuwakamata wapiganaji wa Rwanda walioko katika misitu ya Kongo na kuwarejesha kwa Rwanda baada ya kushutumiwa na vitendo vya uhalifu mashariki mwa Kongo. Austere Malivika anaripoti zaidi kutoka Goma.
Wapiganaji hao kutoka nchi ya Rwanda wa kundi la CNRD walikamatwa wakati wa operesheni za kijeshi zilizoanzishwa tarehe 26 Novemba iliyopita na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika milima ya Kalehe. Wapiganaji hao 291 wamekamatwa na hivi sasa wamekabidhiwa kwa serikali ya Rwanda, hasa kupitia viongozi wake wa eneo la magharibi.
Naweza nikasema kwamba ni operation mzuri, kwamba inaleta amani katika nchi zetu mbili, na ni mzuri kuona kwamba wananchi wanakaa utulivu.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema kwamba linafanya hivyo kuhakikisha kwamba halitaki wapiganaji wa nje ya nchi kupatikana kwenye ardhi yake, na hivi sasa wanakabidhiwa kwa nchi ya Rwanda.
Ah, tout simplement, on avait fait, il y avait un moment donné, ces gens-là se sont déplacés des lieux où ils ont été mis par la Croix-Rouge, n'est-ce pas, la MONUSCO, se sont déplacés et ils ne voulaient plus rentrer chez eux.
Wakati mmoja hawa watu walitoroka sehemu ambazo waliwekwa na MONUSCO, kwani hawakutaka kurudi kwao. Wakati mmoja walikamatwa wote katika eneo la Kalehe. Viongozi wakasema tusubiri, na kwa sababu wote walikuwa na familia, walikuwa wakitumia kama ngao zao ili wasipigwe.
C'est ainsi qu'à un moment donné, on les a tous
Hatungefanya lolote.
arrêtés, disons, vers
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eneo lake la mashariki kwa sasa linataka amani, kama alivyosema Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye ametangaza operesheni za kijeshi katika sehemu mbalimbali Kivu Kusini ambako wanapambana na wapiganaji wa FDLR pamoja na FNL, na Kivu Kaskazini ambako jeshi linapambana na FDLR pamoja na waasi wa ADF. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Mahakama maalum ya Pakistan leo imemhukumu kifo mkuu wa zamani wa utawala wa kijeshi nchini humo Jenerali Pervez Musharraf katika kesi ya uhaini inayohusiana na hali ya dharura iliyowekwa mwaka 2007 wakati akiwa madarakani, kwa mujibu wa taarifa rasmi.
Ni mara ya kwanza katika historia ya Pakistan kwa mkuu wa zamani wa jeshi na mtawala wa nchi kuhukumiwa adhabu ya kifo. Musharraf ambaye alihukumiwa bila ya yeye kuwepo mahakamani amekuwa nje ya nchi toka mwaka 2016 wakati aliporuhusiwa kuondoka nchini humo kwa dhamana ili kupatiwa matibabu nje ya nchi. Amekuwa akiishi Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, na inasemekana kuwa ni mgonjwa sana na hawezi kusafiri kurejea nyumbani kukabiliana na hukumu hiyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amefanya kikao cha kwanza na baraza la mawaziri la serikali mpya leo hii baada ya kupata ushindi katika uchaguzi wa wiki iliyopita. Waziri Mkuu Johnson aliwashukuru wabunge kwa juhudi zao katika kipindi chote cha kampeni na kuwasihi kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya majimbo yao. Alisema hakuna anayepaswa kuwa na aibu kwa kusema kuwa serikali yake ni ya watu na hilo ni baraza la mawaziri la watu na watafanya kazi kwa ajili ya vipaumbele vya watu wa Uingereza. Watu watatu wamethibitishwa kufariki dunia na dazeni zaidi kujeruhiwa katika dhoruba yenye nguvu iliyoshambulia majengo na kudondosha miti na kuleta uharibifu mkubwa katika majimbo ya kusini mwa Marekani. Mtu mmoja alithibitishwa kufariki katika kile kinachosadikiwa kuwa ni dhoruba katika jimbo la Louisiana na wengine wawili walifariki dunia katika dhoruba nyingine katika makazi ya watu takriban kilomita 90 magharibi mwa mji wa kaskazini ya jimbo la Alabama wa Huntsville. Mlipuko katika machimbo ya makaa ya mawe umeua watu 14 katika jimbo la kusini magharibi mwa China, Guizhou, kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya CCTV. Timu ya uokozi inaendelea kutafuta watu wawili zaidi waliopotea kwa mujibu wa televisheni ya CCTV. Taarifa za chombo hicho cha habari cha serikali ya China zinasema kwamba mchanganyiko wa gesi wa kiwango cha juu chini ya ardhi umeweka mazingira magumu kwa waokoaji kufanya kazi yao vizuri na kuchelewesha juhudi za uokozi.
Ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari. Tuelekee huko Zimbabwe ambapo mke wa makamu wa rais wa Zimbabwe Constantino Chiwenga ameshtakiwa kwa kujaribu kumuua mume wake. Waendesha mashtaka katika mahakama leo wamesema Mary Mubaiwa alijaribu kuchomoa mipira ya kumsaidia kuishi Chiwenga alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Afrika Kusini mwezi Juni mwaka huu. Alikamatwa Jumamosi na tume ya kupambana na rushwa ya Zimbabwe kwa mashtaka ya rushwa, utakatishaji wa pesa na kukiuka masharti ya kubadilisha fedha pamoja na shutuma za kuhamisha kinyume cha sheria dola 900,000 kwenda Afrika Kusini. Amekanusha shutuma zote dhidi yake na wakili wake amesema ataomba kupata dhamana katika mahakama kuu ya Zimbabwe. Alikataliwa dhamana katika makosa ya awali baada ya waendesha mashtaka kusema kuwa atatoroka nchi au kuharibu ushahidi. Mashtaka hayo yanafuatia taarifa za vyombo vya habari kwamba Mubaiwa na Chiwenga alirejea Zimbabwe mwezi uliopita baada ya kukaa miezi 4 katika hospitali moja huko China, walikuwa wanatarajia kupeana talaka. Wapinzani wa kisiasa waliingia katika mitandao ya kijamii kumshutumu Chiwenga kwa kutumia nafasi yake kushawishi utaratibu wa talaka. Chiwenga hakupatikana kutoa maelezo juu ya shutuma hizi. Na kampuni ya kutengeneza ndege ya Marekani ya Boeing jana Jumatatu imesema kuwa itasitisha kwa muda utengenezaji wa ndege aina ya Boeing 737 Max mwezi Januari mwakani, wakati inapoendelea kukabiliana na athari kutokana na ajali mbili zilizotokea hapo awali na kusababisha kusitishwa kwa safari ya ndege hizo tangu mwezi Machi. Uamuzi huo umefanywa siku mbili tu baada ya mkutano wa bodi ya kampuni hiyo pamoja na tangazo kutoka kwa halmashauri ya kitaifa ya safari za ndege kusema kuwa haitaruhusu kurejeshwa tena kwa safari za 737 Max kufuatia ajali za Indonesia, Ethiopia zilizoua watu 346.
Right now, the problem seems to be there's a fix for the aircraft that appears to work, and everybody is confident that that fix will allow these planes to get back in the air.
Sasa hivi kilichoko ni kwamba kila mmoja anakubaliana kuwa kuna marekebisho kwenye ndege hiyo yanayoonekana kufanya kazi, na kila mmoja ana imani kuwa zinaweza kuanza safari zake tena.
What's not clear, though, is when that's going to occur and whether or not the airline is going to be ready to suddenly put all these planes back in the air after a period this
Kisichojulikana ni lini hilo litafanyika na iwapo makampuni ya safari za ndege yataweza kurejesha mara moja ndege hizo angani baada ya kusitishwa kwa safari zake kwa muda mrefu.
Boeing inasema kuwa athari kwenye utengenezaji wake wa ndege itaendelea hadi mwaka ujao, lakini haina nia ya kusimamisha kazi wafanyakazi wake 12,000 kwenye kiwanda chake cha Renton, Washington, kusini mwa mji wa Seattle. Hata hivyo, athari inatarajiwa miongoni mwa makampuni 900 yanayouza bidhaa za Boeing kote ulimwenguni pamoja na uchumi wa Marekani. Unatazama matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Tutarejea tena baadaye kidogo. Hii ni Duniani Leo, matangazo na kujia kupitia idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Taarifa zinasema kulikuwa na usalama wa hali ya juu katika mji mkuu wa India leo baada ya kutokea maandamano ya wanafunzi yaliyogeuka na kuwa ghasia, huku polisi wakipambana na waandamanaji. Makundi yalianza kukusanyika katika eneo ambako maandamano yalitokea Jumapili, lakini polisi waliwaondoa. Maandamano yalikuwa yanapinga sheria mpya ambayo inatoa uraia kwa wahamiaji wasiokuwa Waislamu walioingia nchini humo kinyume cha sheria kutoka nchi kadhaa jirani. Sheria hiyo inawahusu Wahindu, Wakristo na dini nyingine za walio wachache walioko India kinyume cha sheria, lakini wanaweza kusababisha mateso kwa Waislamu walio wengi wa Bangladesh, Pakistan na Afghanistan. India ina asilimia 80 ya Wahindu, 14 Waislamu. Hii inamaanisha ina idadi kubwa ya Waislamu kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Kahawa ya Arabica ambayo ina ubora mkubwa inalimwa nchini Kenya na kuishia kwenye maduka ya kahawa barani Ulaya na Marekani. Zao hili linashamiri katika viwango vya wastani vya hali ya hewa na kwenye nyanda za juu. Lakini kuongezeka kwa viwango vya joto kumeufanya mmea huu kuwa katika mazingira hatari ya kukumbwa na magonjwa mbalimbali. Patrick Nduwimana anayesoma ripoti ya Maria Madialo.
Mkulima Shadrack Mutisia amekuwa akipanda zao la kahawa kwa miongo minne, lakini hivi karibuni amebadili kilimo chake na kuanza kupanda ndizi, makademia na avocado. Anasema magonjwa mengi ya kwenye zao hilo yamemsukuma afanye mabadiliko katika kilimo.
Tulipata tatizo la ugonjwa mmoja kwenye kahawa unaojulikana kama coffee rust, lakini sasa tunaona magonjwa ni mengi, baadhi yao ni mabaya zaidi na hukausha miti ya kahawa.
Viwango vya wastani vya hali ya hewa nchini Kenya vimepanda kwa digrii 0.3 kila muongo tangu mwaka 1985 kwa mujibu wa idara ya Marekani ya maendeleo ya kimataifa. Katika kiwanda cha kahawa cha Mukuyuni, wakulima wanajifunza mbinu za kilimo kama vile kupanda miti ili kulikinga zao la kahawa, na wanapanda mazao ya chakula sambamba na zao la kahawa ili kujiongezea mapato. Shadrack Nzeki ni mtendaji mkuu.
We are trying to educate the members, particularly
Tunajaribu kuelimisha wanachama hasa kuhusu upandaji miti katika maeneo ambako hakuna miti, na hasa kupanda miti ya kiasili na kuigawa ardhi katika vipande vipande ili kuepuka mmomonyoko wa udongo.
Wakulima pia wameanzisha kundi la kuweka na kukopa ili kuwawezesha wanachama kupata fursa ya mikopo na kujiwekea akiba.
Unajua, wakati climate ilikuwa nzuri, kahawa ilikuwa inazaa sana, alafu ikafika wakati kahawa ikaanza kwenda chini, na bado yale mahitaji tulikuwa nayo wakati kahawa ilikuwa inazaa bado tuko nayo.
Uzalishaji kahawa katika nchi umeshuka. Wizara ya Kilimo ya Marekani inabashiri kuwa mavuno ya mwaka 2019 na 2020 yatakuwa ya chini kuliko miaka 57 iliyopita. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick Nduwimana. Zaidi ya asilimia 70 ya tembo wa Afrika walio msituni wametokomezwa.
Kutokana na ujangili kwa ajili ya pembe zao. Askari wa kulinda wanyamapori wako mstari wa mbele kuwalinda. Lakini katika taifa la Gabon lililoko Afrika ya Kati kuna askari ambao pia wanajulikana kama walinzi wa mazingira. Hivi sasa hawaendi msituni peke yao. Wamefanikiwa kupata msaada wa wanajeshi wa Marekani ambao wamejiunga katika mapambano kwa kuwapatia mafunzo askari hao kuwalinda tembo. Katika sehemu hii ya kwanza tunazungumzia juhudi zinazofanyika kukabiliana na ujangili. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Karababa.
Mwendo huu unaleta matumaini katika hifadhi ya taifa ya Lope nchini Gabon, kwa sababu walinzi wa hifadhi wanapatiwa mafunzo ya kupambana dhidi ya ujangili, mapambano ambayo mara nyingine yanaweza kusababisha kifo. Majeshi yanaongeza fursa ya kujinusuru. Timu ya kwanza ya wanahabari ilikuwa ya VOA ambayo ilifuatana na timu ya jeshi la Marekani wakati wa operesheni ya kukabiliana na ujangili. Kapteni wa jeshi la Marekani Kevin Chapla anaongoza timu ya kijeshi.
So right now our training patrol has, they're about 200 meters from the objective, suspected camp of about 4 poachers.
Hivi sasa wako kiasi cha mita 200 kutoka kwenye lengo. Kambi ya washukiwa ina majangili wanne.
From here, they're probably going to send out a recon element, see what they can see, come back, develop a plan,
Kuanzia hapa, kwa hakika tutapeleka vifaa maalum vya ufuatiliaji kuona kile ambacho wao wanakiona.
and then raid the suspected poaching camp.
Tunarejea, tunapanga mpango na alafu tunaivamia kambi ya majangili.
Operesheni za mafunzo kama haya zilianza nchini Tanzania mwaka 2009 ambapo maafisa wanasema
We not only help them preserve the wildlife, but at the same time we're disrupting criminal organizations, and we're helping at the same time we're disrupting criminal organizations, and we're helping them develop a better future.
Sio tu tunawasaidia kulinda wanyamapori, wakati huo huo tunavuruga kabisa mitandao ya taasisi ya kihalifu na tunawasaidia kuandaa mipango mahususi kwa siku za usoni.
juhudi za jeshi la Marekani nchini Gabon zilianza mwaka jana. Miezi kadhaa ya mafunzo kuboresha mbinu za kuwakamata majangili na kuhifadhi ushahidi.
Walinzi hawa wa wanyamapori wana hamasa kubwa sana. Kuwapatia mafunzo sio tu kitu cha kufurahisha, lakini pia ni rahisi sana.
Kinyume na mafunzo ya kukabiliana na ujangili kutoka mataifa mengine, Chapla anasema ushirika huu na hifadhi ya taifa ya Gabon wamejikita zaidi katika kujiendeleza.
Now we're producing a core instructor group that can actually teach the force these skills and promulgate it throughout the entire ranks.
Tunaandaa kundi muhimu la watoa mafunzo ambalo kwa hakika litakuwa linaweza kufundisha mbinu hizi na kusambaza katika kila ngazi ya jeshi.
Really, it's a proof of concept for them being able to instruct their
Ni ushindi wa dhahiri kwa dhana ya kuwa na uwezo wa kutoa mafunzo wenyewe. Ukweli ni kwamba mafunzo yenye uwezo endelevu ambapo ANPN imekuwa ikiyatoa ni jambo kubwa sana. Jambo moja ambalo halijajumuishwa katika operesheni, silaha za mafunzo, kitu ambacho askari wa kulinda wanyamapori wanasema wanazihitaji sana. Ndiyo sababu mpaka mwaka huu serikali haikuruhusu walinzi wa hifadhi kubeba silaha.
Sasa huwezi kumwambia jangili, samahani, kaa kimya, nipe silaha yako. Miezi kadhaa iliyopita hatukuruhusiwa kubeba silaha. Hivi sasa tuna silaha na ujangili unapungua.
Maafisa wana matumaini kuwa mabadiliko haya pamoja na mafunzo ya ziada ya kimataifa na msaada yatawapatia juhudi za kupambana na ujangili nchini Gabon. Muda unakwenda kwa tembo na huenda usiwe ni muda wa kutosha kwa wanajeshi wanaotembea kwa miguu katika vita hivi vinavyoendelea kusonga mbele, wakiwa na azma kubwa ya kuwalinda wanyama kama tembo walio hatarini kutoweka katika nchi na dunia kwa ujumla. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, kabla tujakamilisha matangazo yetu, basi siku ya leo tutupie jicho habari za afya, ambapo leo tunamulika kuhusu mlipuko wa surua nchini DRC ambao unaelezewa kuwa umefikia katika kiwango ambacho kinawatia wasiwasi wataalamu wa afya. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani, kesi za surua zinaongezeka na majimbo yote nchini humo yameathiriwa na mlipuko huo. Hivi sasa kuna kampeni kabambe ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Mariama Diallo.
Mama anambembeleza mwanawe baada ya kupatiwa chanjo dhidi ya surua.
Sisi wazazi hatufahamu jinsi ya kujizuia dhidi ya ugonjwa huu. Ndio maana nilitaka apewe chanjo kusudi mwili wake uwe na kinga.
Serikali ya DRC na Shirika la Afya Duniani wamezindua awamu ya tatu ya kampeni ya chanjo wiki iliyopita. Lengo ni kuwafikia takriban watu milioni 19 ifikapo mwisho wa mwaka huu.
Walinda dhidi ya surua sio tu katika kuwapatia chanjo watoto, lakini pia dhidi ya magonjwa mengine, anasema afisa wa masuala ya chanjo katika kituo cha kudhibiti magonjwa.
But for many years, we've seen globally that children who survive measles have higher mortality rates than children who have never gotten measles.
Kwa miaka mingi tumeona watoto kote ulimwenguni ambao wanaonusurika kutokana na surua, lakini kunakuwa na viwango vya juu vya vifo kuliko watoto ambao hawajawahi kupata surua.
And so we've always suspected that measles is doing something to the immune system that is much more than
Kwa hiyo siku zote tunashuku kwamba surua inafanya athari fulani katika mfumo wa kinga ya mwili ambao ni matokeo ya maambukizi ya surua.
just the consequences of measles infection.
Mashariki mwa Kongo inakabiliwa na ongezeko la vurugu za kiraia. Maandamano ya amani yaligeuka ghasia huko Majengo mjini Goma baada ya afisa mmoja wa polisi kumpiga risasi na kumuua mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13.
Hasira kwa nini? Tuko tunakufa saa nyama. Watoto wanaenda kumasomo, wanatoka kule ni maiti. Na manyumba wanatuingilia. Unasikia papa? Jinje ba polisi ndo ba mwizi.
Mwaka 2018 surua ilipiga sana mataifa ya DRC, Somalia, Madagascar, Liberia na Ukraine. WHO inasema nchi hizo zilikuwa na idadi ya nusu ya kesi zote za surua duniani. Mapema mwaka huu, Dr. Anthony Fauci wa Taasisi ya Taifa ya Afya ameonya kwamba kushuka kwa chanjo ya surua kunasababisha magonjwa ya kuambukiza ambayo yanaweza kuzuilika na yanaweza kuzuka tena.
Naam, hivi sasa basi hapa studio niko na mwenzangu Hadija Riami ambaye amekuwa akifuatilia zaidi kuhusu suala hili kwa kina. Hadija, ripoti imeeleza kuwa tatizo la mlipuko wa surua nchini DRC ni kubwa sana na najua umefuatilia kwa karibu zaidi. Nini ambacho kinazungumziwa kuhusu mlipuko huu na je, wametaja idadi ya waathiriwa wa surua?
Kinachozungumziwa sasa hivi, wiki iliyopita mwishoni mwa wiki, Wizara ya Afya ya DRC imesema kwamba watu zaidi ya 5,000 wamefariki kutokana na surua mwaka huu wa 2019 peke yake. Na idara ya Umoja Mataifa ya kuhudumia watoto UNICEF imesema kati ya hao watu 5,000 waliofariki, 90% ambapo ni watoto 4,500 chini ya umri wa miaka 5 wamefariki kutokana na surua. Na hii ni mwaka huu peke yake kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa Disemba ambao haujakwisha bado. Na tatizo wanasema kwamba ni ugonjwa huu sasa hivi hauzungumziwi sana kama inavyozungumziwa Ebola. Ebola inazungumziwa, imeanza mwaka jana Agosti mpaka sasa hivi imeua zaidi ya watu 2,000, lakini ndio inazungumziwa zaidi, lakini hao waliofariki ni zaidi ya 5,000 na wanaendelea bado kupoteza maisha kwa sababu hawajui takwimu za maeneo ambayo yamekumbwa na ghasia ni watu wangapi mpaka sasa hivi wamefariki.
Je, serikali ya DRC na WHO wanasema nini hasa kinachangia kuongezeka kwa kusambaa kwa mlipuko huu nchini humo?
Wametaja matatizo makuu ni kwamba ghasia zinazoendelea katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa nchi, alafu wamezungumzia ukosefu wa chanjo za kutosha, hali ya usalama ni mbaya, lakini pia UNICEF nayo ikasema kwamba tatizo kubwa linalowakabili ni kwamba wanatakiwa kutoa elimu, lakini sasa maeneo yenye ghasia hawawezi kutoa elimu kwa sababu wanataka kutoa elimu. Baadhi ya wazazi wana imani zile za kimila na kitamaduni kwamba chanjo zina athari kwa afya ya mtoto katika ukuaji wake. Sasa ili kutoa elimu lazima wafike yale maeneo na kuweza kufika huko ni tatizo jingine ambazo hawawezi kuliweza kulimudu kwa sababu hawawezi kufika huko. Sasa wanajaribu kuisihi serikali ya DRC kama itaweza ijaribu kuangalia hali ya usalama kusudi waweze kufika, lakini wana wasiwasi kwamba itakapofika mwisho wa mwezi wa Januari idadi itakuwa kubwa sana, inaweza kufikia zaidi ya watoto 6,000 ambao wamepoteza maisha.
Shukran sana Hadija Riami. Nasikitisha sana kuona kwamba walioathirika zaidi ni watoto wadogo. Na basi, na hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo siku ya leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi sana uendelee kufuatilia matangazo yetu, lakini vile vile kesho usisahau tutakuwa na kipengele cha teknolojia. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Alamsiki.